Wanamichezo wenzangu kwa ujumla, mwenyekiti wa Young Africans Football Club, viongozi wa Yanga, wazee wetu na wadau wote wa michezo, wenzangu kutoka Azam Media Limited, pamoja na waandishi wa habari wenzangu, niwasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kuwajulisha wenzangu ambao tumefuatana nao leo hapa katika mkusanyiko huu ambao unaonekana sasa sisi tumeuzoea kwa sababu tumekuwa na hadhara hii hivi karibuni, na kwa kweli inatupa faraja na kujisikia katika hali nzuri sana ya kuonesha azma yetu ya kutaka kuona maendeleo ya soka nchini Tanzania na michezo kwa ujumla. Nimefuatana na Yahaya ambaye yeye ni CEO, halafu nipo na Aloti ambaye vile vile ni CEO wa upande mwingine wetu kwa ajili ya sales na marketing. Ninaye Christina ambaye ni manager wa sports. Ninaye Bi Fatma ambaye yeye ni mambo yote ya programming ndio yanamhusu. Tuko na Bi Glory pale ambaye anahusika na mambo ya marketing na sales, na yeye ndio amehusika sana na kufanya yote haya ambayo yametufikisha hapa wote leo. Na Bi Lilian pale, yeye ni msaidizi ambaye yupo karibu na mimi zaidi. Sasa Azam Media Limited inapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wadau wote wa michezo nchini, kuanzia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Shirikisho la Soka nchini TFF na vilabu vya soka kwa pamoja katika hali nzima ya kutaka kuinua soka la Tanzania. Tangu mwanzo dhamira yetu imekuwa ni kuendeleza mchezo wa soka nchini Tanzania, na kwa namna ya kipekee tunafarijika ambapo katika kipindi cha miaka 8, nikizungumza miaka 8 nazungumzia tangu Azam ilipoanza kuchukua rights za kuonesha soka la Tanzania. Mpira wa Tanzania ulikuwa hauonyeshwi. Ligi ya Tanzania ambayo imekuwa kwa muda wa miaka mingi ilikuwa haionyeshwi na television, walikuwa wakichukua walikuwa wanababaisha tu. Lakini sisi tangu tumeichukua tulipata rights za kwanza za miaka 3, alafu tukapata rights nyingine za miaka 5, kwa ujumla miaka 8. Rights za miaka 5 ilimalizika katika msimu huu ambao unamalizika tarehe 17, tutakuwa tumemaliza kipindi cha miaka yetu 5. Na baadaye kama mnavyofahamu, tumekuwa na makubaliano ya hivi karibuni baina yetu na TFF ambapo tumechukua sasa rights za miaka 10 kwa ujumla. Kwa hiyo tumefarijika sana na tumefanikiwa kuongeza kwa kiwango cha kutosha kuendeleza na kuimarika kwa miundo mbinu na soka, na pia kulifanya soka la Tanzania kufahamika kwa kiasi cha kutosha. Dhima yetu kama taasisi tunakusudia kuendeleza kuunga mkono jitihada za serikali katika kukuza mchezo wa soka na kupanua wigo wa ajira Tanzania. Sisi kama Azam Media Limited tumewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye soka la Tanzania na tumekuwa na mahusiano mazuri na vilabu vyetu katika kuhakikisha hile linafanikiwa. Na leo tunaonesha dhahiri jinsi tulivyokuwa karibu na vilabu mbalimbali vya soka na sehemu nyingine za michezo, lakini kwa wakati huu tunazungumzia soka na ukaribu tuliokuwa nao hivi sasa. Leo tuko na klabu ya Wananchi. Kwa miaka mingi sasa Azam Media Limited imekuwa na mahusiano mazuri na ya kipekee na klabu ya Yanga, kuanzia ngazi ya ligi, kutayarisha na kurusha maudhui mbalimbali kama vile Yanga TV, mashindano ya kimataifa, mechi za kirafiki, matukio mbalimbali, ili si tu kuwaleta karibu mashabiki wa klabu ya Yanga, bali kuhakikisha kuwa klabu yao pendwa inakuwa na mafanikio endelevu. Kwa hiyo sisi pia tumefurahia kuwa sehemu ya mafanikio ambayo hivi sasa tunaona klabu ya Yanga inapiga hatua ya haraka haraka. Kwa sababu hiyo, kama nilivyokwisha elezwa na kaimu katibu mkuu wa Yanga leo hii hapa, tumekuja hapa kusaini mkataba wa makubaliano ya kutayarisha na kurusha maudhui mbalimbali ya klabu ya Young Africans Football Club. Makubaliano haya yataruhusu Azam Media Limited kuwa chombo pekee, yani exclusive broadcaster Kitakachotayarisha, tengeneza na kurusha maudhui yote yatakayohusisha moja kwa moja klabu ya Young Africans. Kwa mfano, Yanga Television, Yanga TV, mechi za kirafiki, mechi za kimataifa, matukio mbalimbali ya klabu, mazoezi na maandalizi ya mechi, mahojiano na makala kuhusu wachezaji, makocha, viongozi na mashabiki. Kwa jumla tutakuwa na mambo mengi tu ambayo tutakuwa tunayafanya kwa ushirikiano baina yetu na Yanga katika upande huu wa maudhui. Na kama alivyozungumza mwenzangu kwamba kwa kweli sasa hivi ina maana kwamba tutakuwa karibu. Sisi tutakuwa tuna vyombo na Yanga wana watu. Na ndio maana tulikuwa na hiyo usemi wa leo, Yanga sisi tuna jambo letu, jambo letu ndio hili tumelifikisha mbele yenu saa hizi. Hii yote ni katika kuhakikisha tunaendelea kuwaletea burudani ya michezo mashabiki wa klabu ya Yanga, wa Tanzania kwa ujumla na wapenda wa michezo kwa ujumla. Tunaamini kwa kufanya hivi mashabiki na wapenzi wa mpira watapata habari zote za klabu yao pendwa na kwa wakati mhusika. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa ni almost instant kwa ushirikiano huu ambao tumekuwa nao. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wa klabu ya Yanga na wenzangu wa Azam Media, tunaahidi kuwa tutaendelea kuongeza ubora katika matangazo yetu kupitia mpango mkakati wa miaka hii 10 inayokuja, ambapo tutashuhudia uwekezaji na uimarishwaji wa maeneo mbalimbali kama vile miundombinu kwenye baadhi ya viwanja, miundombinu yetu ya ndani, na kwa maana ya kuwa na vifaa bora vya kisasa na watendaji wenye weledi na maarifa kwenye soka. Kama mnafahamu, kwa kweli sisi tunataka mbali tu ya mengine yote, lakini tujitahidi kuhakikisha kuwa vile vile tunaweka bora, tunavifanya vitu vingine vikae katika hali inayoweza kwenda vizuri na azma nzima ya kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo stahiki ya mchezo wa soka nchini. Mkataba ambao mwenzangu ameuzungumzia huu wa miaka 10 baina yetu na Yanga utakuwa na thamani hiyo ya shilingi bilioni 41 pamoja na VAT. Kile kiwango ambacho tumekizungumza pamoja na VAT, kile kiwango cha bilioni 34.8 ambao ndio jumla kwa miaka 10, una jumla yote ni bilioni 41 pamoja na VAT. Na malipo haya yatafanyika kwa msimu, msimu baada ya msimu. Yatalipwa mwisho wa mwezi. Kwa maana yake hapa ni kwamba kuanzia msimu huu unaoanzia mwaka huu 21-22, klabu ya Yanga itakuwa tunalipwa na Azam Media Limited kila mwezi kwa mwaka huu shilingi milioni 200. Msimu uliofuata wa 22-23 Yanga itapokea jumla shilingi milioni 220. Msimu wa 23-24 milioni 240. Msimu wa 24-25 shilingi milioni 260. Msimu wa 25-26 Yanga watapokea jumla kwa mwezi, hizo zote nazungumza ni malipo ya mwezi. Kwa mwezi Yanga itakuwa inapokea shilingi 280 milioni kwa mwezi. Msimu wa 26-27 Yanga itapokea kwa mwezi milioni 300. Msimu wa 27-28 Yanga itapokea kwa mwezi jumla ya shilingi milioni 320. Na msimu wa 28-29 Yanga atakuwa anapokea kutoka Azam kila mwezi jumla ya shilingi 340 milioni. Msimu wa 29-30 Yanga watapokea jumla ya shilingi 360 milioni. Na msimu wa mwisho wa mwaka 30-31, miaka 10 ijayo, tuombe Mwenyezi Mungu wakati huo wengi wetu tuwepo tuweze kushuhudia kiwango hicho, Yanga watakuwa wanapokea jumla ya shilingi milioni 380 kwa mwezi. Kama mkiona hapo ni kama Alikuwa ameeleza kutakuwa na asilimia ya maongezeko ambayo yatakuwa yanakwenda kila mwezi, na mwishoni mwa kipindi hiki cha miaka 10 basi Yanga atakuwa amepokea jumla ya shilingi bilioni 34.8, na ukiongeza VAT ambayo serikali itapokea ya shilingi bilioni 6 264 milioni, jumla itakuwa ni kwamba tumetoa kwa mpango huu ambao tunauainisha leo hii hapa wa jumla ya shilingi bilioni 41 na 64 milioni. Si kiwango kidogo, kwa kweli ni kiwango kikubwa sana. Kama mnafahamu, hivi karibuni tulikuwa tumetangaza ya kwamba kuna katika makubaliano ambayo tumeingia na TFF kwamba vilabu vitakuwa vinapokea kiwango maalum cha malipo nayo kwa mwezi pia katika makubaliano yale ambayo tuliyatangaza wakati ule. Sasa endapo Yanga watakuwa wameweza kufika na kuweza kuchukua nafasi angalau wasiteremke ya pili katika ligi, kwa sababu kiwango kile mnakumbuka kwamba kilikuwa kinafuatana na malipo ambayo yatakuwa yanalipana kulingana na jinsi gani klabu inachukua nafasi yake. Sasa endapo Yanga hawatateremka ama watachukua nafasi ya kwanza, watakuwa wanapata kiwango cha juu zaidi. Wakichukua nafasi ya pili mathalan kwa mwaka, kila mwezi Yanga katika msimu wa kwanza, nitazungumza hapa itakuwa ni kwa ajili ya msimu kwa mwaka. Kwa msimu wa 21-22 Yanga mpaka mwisho wa mwaka, ikiwa wataweza kuchukua angalau wasiteremke kuchukua nafasi ya sio chini ya nafasi ya pili, wataweza kupokea shilingi bilioni 3 na 52 milioni na 500. Kwa mwaka unaofuata itakuwa ni bilioni 3.3, mwaka unaofuata bilioni 3.6, mwaka unaofuata wa 24-25 ni bilioni 3.9, mwaka wa 25-26 bilioni 4.2. Hii ni kwa mwaka. Kwa mwaka unaofuata wa 26-27 Yanga wataweza kupokea bilioni 4.5, 27-28 bilioni 4.9, 28-29 bilioni 5.2, 29-30 bilioni 5.5 na 30-31 bilioni 5.9. Kwa ujumla, endapo Yanga kwa fedha ambayo tumekubaliana nayo leo na endapo wakichanganya na zile ambazo wanapewa na TFF kwa kipindi cha miaka 10, na ikiwa watakuwa wameteremka angalau hawakushuka chini ya nafasi ya pili, watakuwa wamejipatia jumla ya shilingi bilioni 44.4. Ukiweka kiwango ambacho Yanga anapokea ambacho vile vile kinaunganisha na asilimia 18 ya VAT ambayo ni bilioni 8 ambayo serikali itapokea, grand total ambayo Yanga watapokea kwa kipindi hichi cha miaka 10 ni bilioni 52.4. Kwa hakika sisi tumethamini na tumetathmini makubwa katika hali nzima, kwanza soka la Tanzania na vile vile klabu ya Yanga yenyewe ilivyo. Kaimu katibu amezungumzia thamani ya klabu na tumeangalia hili kwa mapana na marefu, na tukaona kwamba kiwango hiki cha pesa ambacho tumeingia na Yanga kwa kweli kinastahili kabisa. Kile ambacho ningependa kukieleza hapa ni kwamba makubaliano haya ambayo tumeingia na Yanga tumetathmini na kuangalia hali halisi ya thamani ya klabu. Tutazungumza na vilabu vingine nchini katika hali hii ya makubaliano, na nao tutaweza kufika katika makubaliano yanayostahili. Tayari tunajua kwamba tuna mpango ambao tumeuzungumza na tumeuanisha tayari na TFF, huu unaeleweka, lakini mazungumzo haya ambayo tunayafanya yanakwenda vile vile kwa kufuatana na thamani ya klabu na uwezo wa klabu katika mvuto wa kibiashara kwa jumla yake, na hali hii lazima ikubalike na ipo kote duniani. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tumeshukuru sana kwamba wakati ambapo tunaendelea Endeleza mipango yetu ya mipango na vilabu vyote, hasa kwa nia na azma kubwa ya kukuza soka letu nchini Tanzania, na tuna uhakika kabisa katika kipindi cha miaka 10 inayokuja, katika hali hii ya maelewano na utaratibu mzuri ambao tumeupanga na maelewano makubwa ambayo tumekwenda tukianza leo na klabu ya Yanga, na kama alivyozungumza kaimu katibu, halikuwa jambo dogo hili. Tumeketi, tumezungumza, tumeshauriana, tumefika mahali ambapo tumekubaliana kwamba haya ambayo sasa tumefika na kupeana mikono ni jambo ambalo litakuwa si kwetu tu peke yetu, bali maendeleo ya mchezo kwa wanachama wa Yanga, ufanisi wa klabu ya Yanga, maendeleo ya mchezo kwa ujumla nchini Tanzania na ufanisi wa soka kwa ujumla yote, tukitaraji kwamba kiwango hiki kitaweza kukuza soka letu na kuliweka soka la Tanzania katika ramani inayostahili kwa ujumla wake wote. Hatukusema tumekurupuka tu Azam kufikia kiwango hiki na kuzungumza, lakini kwa kweli tuna uhakika kabisa kwamba haya tunayoyatekeleza na kuyafikisha katika kiwango hiki hii leo itakuwa ni hatua kubwa kabisa ambayo watu wengi wenye kuipenda Tanzania na Watanzania kwa ujumla wamekuwa wakiota na kuangalia, je, tutaweza kufika wapi siku moja. Tuna uhakika kwamba mafanikio yetu hivi sasa yamepewa dira inayostahili ambayo itatufikisha pale ambapo tunahitaji. Niwashukuru sana viongozi wa Yanga kwa kweli, pamoja na kwamba tunazungumzia kiwango cha pesa, lakini thamani kubwa ya klabu kwenu kama mlivyokuwa mmeiweka imekuwa ndio jambo muhimu kwetu, na sisi tunashukuru kwamba hatimaye tumefika katika hatua hii ya sasa ya kuweza kushikana mikono na kusema kwamba twende pamoja. Kama nilivyosema, Yanga mbele, nyuma mwiko. Sawa, asante sana, niwashukuru kwa jumla na tunataraji kwamba mambo yatakwenda vizuri. Asanteni sana. Tibu na kupanga mipango kwa busara sana. Tumezungumza kwa kiwango kwa muda mrefu kufikia tulipofika. Hatimaye leo tumefikisha hili ambalo tunataka. Baada ya hapo narejea, tutaketi sasa katika kutekeleza yale ambayo tumeyapanga. Hapa tunakwenda vipi, tunafika namna gani, wenzetu wanafaidika vipi na sisi tutafaidika namna gani. Kile ambacho ningependa kukishikilia zaidi na mwenyekiti amekisema, wanachama na mashabiki wa Yanga sasa watapata mengi sana kutoka kwa Azam, na hapa ndipo mahali penu, na bila shaka kwa makubaliano haya tuhakikishe ya kwamba sisi na ninyi tuwe kitu kimoja, tuende pamoja, tuhakikishe sote tunafaidika kwa makubaliano haya ambayo tumefikia hivi leo. Sasa kama utakapofika wakati huo, tutaweza kuchukua vipindi vya aina gani, kwa mpango upi? Tungependa kuwa na vitu vilivyo katika utaratibu ulio mzuri zaidi. Tungependa kuwa na vipindi vya hali ya juu sana. Kwa hiyo hayo yote tutayazungumza, tutajadili, tutaangalia, tutaweza kuona je, hiki kitaweza kufanikisha pande zote mbili kwa ujumla wake. Na sisi kwa ujumla wetu ni kwamba tunapenda quality programs, tunapenda quality content. Kwa maana hiyo tutakapoketi tutatoa maelekezo yetu na kubainisha wazi kwamba tunaweza kuchukua vipi. Hatuwezi tukasema kila kitu tunafanya peke yetu. Pale ambapo tunadhani kwamba tungepata ushirikiano, tutakamishen baadhi ya vipindi hivi kuhakikisha kwamba hatimaye wanachama na wapenzi wa Yanga na vile vile wa michezo kwa ujumla wataweza kufaidika na makubaliano haya ambayo tumefikia hii leo.
Na watakao tayarisha hao ni vijana kutoka Yanga humo.
Kila kitu kitazingatia Young Africans Sports Club. Kama ambavyo wamezungumza viongozi hapa, sisi ni timu ya wananchi na wananchi ndio ni jambo lao. Sio vibaya pia tukasema Azam TV inakwenda kuwa TV ya wananchi, si ndio? Sawa, kuna swali la mwisho ili tuweze kumaliza. Karibu.
Asante, naitwa Jackson Msabaha kutoka Wasafi Media. Swala langu ama swali langu linaelekea kwenye exclusivity ambayo mmeshaingia na Azam. Je, Young Africans itatoa fursa kwa TV nyingine, radio nyingine ama media nyingine kufanya kazi na nyinyi kama awali, ama hii exclusivity inaweza ikabana maeneo na tukashindwa kufanya kazi na nyinyi kama ilivyokuwa awali?
Asante sana. Naweza nikalijibu moja kwa au nijibu katibu? Sawa. Kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari na sheria ya upashaji wa habari, maeneo ya exclusivity yameainishwa, na hata kama Kuna exclusivity kubwa. Taarifa za umma zitabaki kuwa zinakwenda kwenye vyombo vyote vya habari. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo mtaruhusiwa waandishi wa habari kuzipata moja kwa moja, na kuna taarifa ambazo zitakuwa guided kwamba ni za Yanga peke yake na partner wake Azam TV, including labda leo tumekwenda live kwenye kustream, sio hapa tumekwenda live, sio? Lakini kuanzia sasa matukio yanayokuja exclusive ya kwenda moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, kwenye television itakuwa ni ya Azam Media peke yake. Kwa hiyo zile zingine kwenye press conference mtachukua na mtakwenda kuzirusha, lakini ile ya live itabaki kuwa ni ya Azam Media. Lakini kuna zingine ambazo tumekuwa tumezoea, tunaingia kambini tu haraka haraka, tumetoka huko bana, tupo kambini, ile wanaweza wakafanya Azam Media peke yao, sio chombo kingine chochote. Yaani chombo kingine kutakuwa kuna special arrangement, lakini Azam watakuwa na hiyo right ya kwenda mazoezini, kuchukua picha za mazoezi na vitu vingine. Waandishi wa habari wengine tutaandaa utaratibu mwingine wa kuweza kupata mazoezi na vitu vingine. Tulianza na media day, tunaweza tukaziongeza ili katika mwezi muwe tuna session ambayo waandishi wanaweza kupata picha za mazoezi, au tutaweza kufanya arrangement nyingine pia ya kuweza kushare picha za mazoezi kutoka kwa hawa washirika wetu Azam, ili watu wengine pia muweze kupata. Kwa hiyo utaratibu huo utakuwepo ndugu yangu, na sio tu Tanzania tunaanza Young Africans, dunia nzima iliyoendelea kwenye teknolojia ya habari au kwenye tasnia ya habari mambo haya yapo. Nashukuru sana. Sasa baada ya hapa mimi nashukuru kwa tukio hili. Tukiwa tunapata kale kawimbo, naomba.